Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu, lakini kama ni subscriber mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Guys, leo nimeamua kutengeneza video ya Kiswahili and sababu kubwa ni kwamba video yangu ambayo inafanya vizuri sana YouTube ni video ya Kiswahili. Though hizi video mbili hapa za Kiingereza zinafanya vizuri sana, lakini nimekuja kugundua kwamba nisijisahau sana. Yes. So leo tutaongelea vitu vitano ambavyo mwanadada ambaye unaanza kazi unatakiwa kuwa navyo kwenye kabati lako. Wewe ambaye unaanza kazi na hujui nini uvae kazini, don't worry, I got you honey. Hey lovers, so kitu cha kwanza ni suruali nyeusi ya kitambaa. Girls, ukiwa unaanza kazi, umeajiliwa ofisini, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ununue ni suruali nyeusi. Na kwa nini suruali nyeusi? Kwa sababu suruali nyeusi ni suruali ambayo inakubalika ofisini kote. Kokote ofisini ukivaa suruali nyeusi inakubalika. Labda kama unafanya kazi kwenye ofisi ambazo mnavaa sare, hapo suruali nyeusi haitakubalika. Lakini kama unafanya kazi kwenye ofisi ambazo unatakiwa uvae tu official, haina sare, basi make sure una suruali yako nyeusi nzuri kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo nunua suruali yako nyeusi ambayo utavalia na top mbalimbali. Utaweza kuvalia na shati jeupe, top nyekundu, blazer nyekundu, kila kitu. Kwa utafuta suruali yako nyeusi ambayo kwanza utakuwa comfortable nayo, na pili lovers, itakuwa inaendana na body type yako. Hiyo suruali unaweza ukanunua mtumbani, ukanunua dukani, ukanunua sehemu yoyote. Usiogope kwamba naanza kazi nanunua suruali nyeusi mtumbani. Hapana, hapana, hapana. Unatakiwa uishi kulingana na maisha yako yanavyosema. Kwa kama una uwezo wa kuafford suruali nyeusi kwa muda huo, basi nunua hiyo suruali nyeusi ambayo unaweza kuafford kuinunua. Ila make sure ina quality nzuri, I mean ina muundo mzuri na inaufanya mwili wako uwe sawa na haimkwazi mtu yoyote ofisini, kwa sababu hata Biblia imesema itiini mamlaka iliyo juu. Kwa usivae kitu tu kwa sababu usivae suruali nyeusi ambayo unajua kabisa haiwezi kuruhusiwa ofisini, wakati kuna suruali ambazo zinaruhusiwa. Hata Biblia inasema itiini mamlaka iliyo juu. Kwa hiyo tii sheria za ofisini kwenu, vaa hiyo suruali yako nyeusi ambayo ni official, ambayo haitamkwaza bosi wako wala kukukwaza hata wewe. Kwa hiyo kwa suruali nyeusi girls, tumeishia hapo, and make sure unatafuta suruali nyeusi ambayo inaendana na wewe. Kitu cha pili lovers ni gauni jeusi. Yeah, make sure unatafuta gauni jeusi kwenye mtumba, dukani, sehemu yoyote, hata kama ni la mdogo wako hapo nyumbani na unaanza kazi ana gauni jeusi, basi unaweza kumuomba na ukalivaa ofisini. Likawa la kwako ukalivaa ofisini, sio kwa zima lovers, likawa la kwako. Anyway, so kwa nini gauni jeusi? Kwa sababu gauni jeusi ni gauni ambalo unaweza kuvalia na kitu chochote. Unaweza kuvalia na blazer, unaweza kuvalia na white shirt kama unavyoona kwenye screen. Yes, unaweza kulivaa na labda na t-shirt kama siku ya kuvaa t-shirt, unaweza ukavaa na kitu chochote kile. Lakini one thing ambacho nakuonya my love ni kwamba usinunue gauni jeusi ambayo inakatazwa kazini kwenu. Kuna watu wengine ambao mnahisi kwamba kuvaa nguo ambazo haziruhusiwi ofisini kunawatengenezea nyie status, kwamba unaonekana kwamba wamesema usivae gauni jeusi lenye mpasuo mrefu, unaenda kununua gauni jeusi ambalo lina mpasuo mrefu, eti kwamba you don't care. My dear, it's not about other people, it's all about you. It's not about bosi wako, it's all about you my darling. It's not about the guy ambaye unamuona ofisini, maybe unataka kumattract. It's all about you na maisha yako, kwa sababu ninachoamini sisi wote tumeumbwa na Mungu. Mungu ndo aliyetuandikia sisi stori zetu, yeye ndio writer, na sisi ndio ambao tunazionyesha zile stori ambazo Mungu ameziandika.
Usimwaibishe Mungu unayemwamini. Usimwaibishe mzazi wako, usimwaibishe mtu unayedate naye kwa matakwa yako binafsi ya kutafuta status ambazo sio sehemu ya kutafutia status. Umeenda kazini kufanya kazi, fanya kazi. Tafuta nguo ambayo inaendana na ofisini. Kuwa smart, kuwa class, kuwa elegant, kiasi kwamba hata pale ofisini ulipoenda unaweza kukutana na vitu zaidi na zaidi. So make sure na gauni yako nzuri nyeusi ambayo ni quality, ambayo iko class, ambayo iko elegant, ambayo itakufanya ujisikie ukiwa uko huru. Kwa hiyo gauni jeusi ni hayo tu, lovers. Kitu kingine lovers ni shati jeupe. As you know, kwenye YouTube channel yangu kitu ninachokipenda sana ni shati jeupe. Guys, make sure unanunua shati jeupe. Na kama sio mpenzi wa shati, basi make sure unakuwa na top yako nyeupe moja ambayo inakufanya ujisikie uko huru kulingana na body type yako, kulingana na style yako unayotaka, kwa sababu we are different when it comes to style. Wengine wanapenda kuwa class, wengine wanapenda kuwa sex, wengine any style ambayo unataka wewe, lakini make sure shati lako ni jeupe na linaendana na mazingira unayofanya kazi bila kumkwaza bosi kama tulivyosema, kwa sababu hata Biblia inasema itiini mamlaka iliyo juu, bila kuwakwaza wengine ofisini, bila kumkwaza mtu yoyote, bila kuini, unajua ile ninachosemea. So make sure unatafuta shati lako jeupe ambayo unaweza ukavalia suruali nyeusi, ukavalia gauni jeusi, ukavalia sketi nyeusi. Kwa hiyo tafuta shati lako jeupe, kama niliweka kwenye screen, unaweza ukachukua hiyo picha uka screenshot lovers, and then ukaitunza na ukaamua namna ya kustaili nguo yako ya ofisini namna hiyo. Kwa hiyo guys, usisahau kuwa na kununua shati jeupe ukiwa unaanza kazi. Okay. Kwa shati jeupe ni hayo tu, wala sio mengi. And thank you guys, nawakumbusha msisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Kuna vingi ambavyo vinakuja na kukumbusha. Kwa shati jeupe ni hayo tu.
Guys, kwa sales ya leo ya vitu vitano, nimefanya vitu vitatu, I think vinne. Kwa part 1 nimeishia hapo, tutaendelea na part 2. Usisahau kusubscribe, like and comment.
And comment. Na kama kuna kitu ambacho unataka tukiongelee, basi usisahau kuandika kwenye comment ni kitu gani ambacho unataka tukiongelee, na nitakuwa hapa tukikiongelea kwa pamoja.